Louange et remerciements au Seigneur,
Sifa na maksanti kwa Bwana njuu ya presence yake
sa présence que nous pouvons déjà ou que nous avons déjà ressenti.
Ile tunesha deja kushikia
Pour la précieuse parole que nous avons lue tous ensemble.
Njuu ya hii neno la bei tunasoma shebote pamoya.
Droit au cœur.
Hii inatuingia mupana ya mioyo.
Nous suivons l'Esprit qui révèle la parole.
Na tukunafuata Roho ule kunafunula neno, ule kunetusumburisha,
Nous interpelle.
Ule kwa kila neno ekunetufundisha.
Que nous le considérions dans Moïse ou dans les
Tukiangalie mkitabu ya Musa wala manabii hata mazaburi, ikuye mwagano la kale wala mwagano jipya, Roho ya Mungu
Testaments, rend la parole vivante
ikunaleta neno, ikuna kaburia neno bujima ndani yetu na ikupaka na kya kutonesha.
Pas.
Sauti ya Mungu haizekake, yo ikupaka ya sasa Kila wakati ile Roho Mtakatifu ikunaifunula.
Révélée par le Saint. Nous l'avons parfois dit,
Tunekalaka tukunaisema
on peut le trouver particulièrement dans les églises.
na Tunaweza kuipata mu makanisa ya Plein Evangile.
Cœur sincère
Bekunaomba na roho ya wazi juu sauti ya Mungu baifunule kukichia, lakini ile nesha kufanika, sauti ya Mungu baliifunula ya sasa tokea kichi, tokea kichi.
révélée fraîchement révélée Mais Dieu cherche
Sasa Mungu ekuna tafuta bantu bala bakuombe bule babafununie neno, lakini beku tayari baishikie wakati bani bafunuliayo.
pas seulement prier pour qu'elle soit
Bamingi
même pas conscient que leur prière
abana anaweka mawazo fashi moya kuyua kusema maombi yabo banesha kuijibu na Mungu anafanya kia sasa.
Dans cette
Na hapa mwaineno
de Lévitique chapitre 26,
ya Muwalawi 26, Levitique 26, mule tulisoma banasema munapashi kutosha bya zamani njuu mwache fashi ya bya sasa bingie.
ce qui est faire de la place pour ce qui
Njo mambo ikunafika, njo mambo vile kunafanika.
Les produits de l'année précédente distribués
Mavuno ya mwaka ile lipita banesha kuikabula, banesha kuikulia, tuliona na tunesha kuivumbula, na Mungu alileta kia sasa Njuu baikabule mu wakati ile nafai.
et reconnus a donné de nouveau qu'il soit distribué. Oui,
Ndio kwa ile
on n'a pas besoin de dire grand-chose.
Hatuna na kya kuongeza hapo tena Au kuleta matafsiri.
Interpréter.
Roho Mtakatifu ikunaifunula kwa bote.
Révèle. Nous savons que lorsque
Tunayua kusema wakati Agano Jipya ilianza, bamingi balianza kutafuta kusema mamambo ya zamani, lakini Mungu alikuwa na watumishi yake bantu bale balianza kukabula
voulait encore dire anciennes, avait ses serviteurs distribuaient ce de nouveau comme révélation
bya sasa ile balileta sawa ufunulo Kwa neno na kwa Roho.
et de l'Esprit. Toujours eu un reste qui
Mungu anekalaka paka na mabaki bale banekalaka tayari ya kupokea kia sasa. Na hapa tukunaona maamsho yote lipita.
Toujours eu
Mungu anekalaka paka na mabaki katikati ya taifa yake, bale beko na kiu ya upana ya kuishi kusema kuonja Kia sasa na Mungu.
expérimenté quelque avec Dieu. Parole est tout simplement avec
Hii sauti inaambatana 100% na ile tulisoma na ile tulishikia hii asubuhi mkitabu ya nabii Ezekiel mu chapitre 36 verset 26 na 27, pale wanasema:
26 et Et je vous donnerai un cœur nouveau
na mitemipa roho ya sasa
et je mettrai
na mitaweka ndani yenu
un esprit nouveau.
Mawazo ya sasa, tatosha mukilari yenu roho ya maibwe, na paile fwashi mitaweka hapo roho ya minofu. Verset 27, mitaweka roho yangu ndani yenu na mite mifwanya munakuwa bantu bekunatembea kufuatana na bile minapendaka na bekunatumikia Na kufanya bile miye minapendaka.
Et mettre en pratique. Qui a eu lieu
Njo mambo vile ilifanyika mutaifa ya Mungu. Na hapa sasa
Il veut faire
anapenda Atufanye tuwe bantu bavile baivi bale beko natembeaka kufuatana na masauti yake, bale beko natumikia bila alisema.
Aucun homme
Hakuna muntu hata moya anaweza kubiweza yeye mwana nguvu yake.
essayer 100 fois.
Apime hata mara 100 sitaweza, kama tu roho ya Mungu aiyaumba ndani yake kia sasa munamuna kutaka kwetu tunakuweka mkutaka kwa Mungu, na shee tupate kusema hapana mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yo ifanike, na mapenzi yake itafanika hapa pa dunia mpaka vile ikunafanyika kumbingu.
Saint-Esprit aussi nous puissions Le cœur d'un non-croyant est
Roho ya washokuamini iku ya baridi, iku ya nguvu ya kukaukia, iku saribwe, lakini roho ya mwaminifu inekalake kuna tenka, inechikaka, ikuna pokelea, ikuna furahia byote bile Mungu kunafanya na byote bile Mungu kunasema na byote bile Mungu kunatenda kwa neema katikati ya taifa yake.
ce qu'il dit, ce qu'il ferait de vous
Mite mifanya munakuwa bantu bale bekunatembea mu manja yangu.
Ézéchiel 36.
Njo vile anasema mu Ezekiel 36 verset 27. Sasa ulizo ni hii, ulizo munene kuyua kama bya kweli tulivumbula manjia ya Mungu mwe wakati. Wakati Musa alipata neema mbele za Mungu, aliumbaka kintu moya bule, alimusumbulisha Mungu, anasema kama milipata neema kwa macho yako, kumbi unijulishe manjia yako, na mitafahamu kupitia ile ya kwamba milipata neema kwa macho yako. Hii ni Exode 33 verset 13.
C'est de cela qu'il s'agit.
Njo mambo vile kunafanikaka leo, bantu beko nasema yule ya neema ya Mungu, lakini abavumbule manjia ya Mungu. Lakini Musa
Montrer
juu ya kuonesha kusema
qu'il avait
alianza ya kutafuta alama kusema alipata neema kwa macho ya Mungu, alianza kutafuta kuyua kintu moya, ni kusema manjia ya Mungu ile Mungu alipenda kutembesha mu taifa yake mwile wakati, na kwa mara moya alivumbula kusema hapa hii kunatimiza ni ile Mungu alioneshaka mtumishi wake Abraham kusema mu miaka 400
voulait habiteront dans un pays étranger.
batoto yako batekalaka mu inchi ya kigeni, kisha mite batoshaka muile mukini na mkono ya uwezo. Genèse 15 verset 13. Musa alipataka neema kwa macho ya Mungu na Mungu alimuoneshaka manjia yake, na Musa alichofwa kabisa mwile mambo, na anasema Bwana, kama milipata neema kwa macho yako, kumbi inafai wende nasi, kama awende na she ishitatoka hapa. Ni Exode 13 verset 15 na 16. Eske munaona namna kani mambo ilianza kufanika? Hapana tu kusema tu juu ya neema, lakini kwa neema ya Mungu macho yetu banaika dawa na inafunguka juu ione ile Mungu kunafanya hapa sasa. Kwa neema ya Mungu tunafanika upya, kwa neema ya Mungu tukunaongozwa na beko netutembesha, na kwa neema ya Mungu tunaweza kuvumbula manjia ya Bwana mwi wakati, na tunaweza kuelewa mzuri Musa ashikupendake kufanya au kusema mambo pasho pa kushimamia, ashikupendake kuanza kusema pengine saa zingine,
Nous pouvons alors tout ou rien.
lakini ye alianza kutafuta, nasema kama hakika milipata neema kwa macho yako, kumbi unyonyeshe manjia yako.
Voici défilait comme un film
Na tazama, hii ilikuwa sa filme mbele ya macho yake, na aliweza kuona ile Mungu alifanyaka mwile wakati yene kuambatana na malako yake.
N'oublions jamais cela.
Tushika sabu yake hii, taifa ya Mungu inapashi kuvumbula na kuamini malako ile Mungu alibapa juu itimizwe katikati ya yabo, na Mungu afanye kila anapenda, na shebote tukuye benye kubarikiwa. Mambo yote ile na hii mambo yote kunafanika pembeni ya bile Mungu kunafanya, na tunayua sema mudunia yote mzima kukuma mambo ya mingi ya kushikia na ya kuona. Utashikia Bote beko nasema hapa peko Kristo. Sasa ulizo ni hii, eske Kristo eko wapi bya kweli? Kristo kunapatikana ni pale beko nashikia pashoku basukuma na furaha sauti yake, pale bantu abauzunike njuu ya kile Mungu kunafanya, lakini Mungu kunapatikana pale Mungu ekunasema na vile Mungu alishuka tena mara ingine njoo kusumbulisha taifa yake. Na kwa ile tukuna shukuru sana Mungu na roho yote. Ye mwenyewe alilakaka, mitawekaka roho yangu ndani yenu,
Je mettrai mon esprit.
mitawekaka roho yangu mu maroho yenu, na mitemifanya mukwe bantu bale beko natembea mu manjia yangu, kufatana na Ezekiel 36:27. Tunayua wakati maumbile ya kwanza ilifanyika, mtu alikuwa pale, lakini alikuwa kufa.
Dieu le Seigneur, le souffle de vie,
Na pale Bwana Mungu alisukuma mpumzi ndani yake, mpumzi ya bujima, ule muntu alishimama pa mikulu yake na alikuwa nafsi ile kunaishi.
Aujourd'hui,
Leo kuku bantu na mamakutano mukironi ene kufwa,
est-ce que le Seigneur
isipokuwa tu Bwana Mungu aweke roho yake, ingishe roho yake ndani yetu.
Le Seigneur
Ni nini ilifanyika wakati Bwana Yesu alifufuka? Alilakaka banafunzi yake, anasema Roho Mtakatifu atamikuia. Lakini wakati alipatanaka nabo mara ya kwanza kisha ufufuko yake, alibapepula, anasema mupokee Roho Mtakatifu, kufuatana na Jean 20 verset 22. Alibapepula mpaka vile Adamu na yeye balimpepulaka njo apokee pumzi ya bujima njo aishi. Njo mwile namuna alibapa roho yake njo baishi, na kuanzia pale bansa kumtumikia Bwana. Ndio njo vile alitufanya she tukwe bantu na she ba vile bantu bale bekunaweza kutembea mu manjia yake. Juu muntu nyama ashipokeake kintu kya kutokea kuroho ya Mungu, juu kwake ni majimu.
Cela le répugne.
Ile ikuna mpa bunya ashipende, lakini roho ya Mungu ndani yetu, ndani yetu iyo ikunaitimiza, aliitimiza, anayetimizaka mpaka na leo, na ile napusa mpaka na kumwisho, ye ateileta, ateiweka ndani yetu shebote kwa neema. Atutacha, tunabakia bene kubamba imara na tukuna kankamana mpaka na kumwisho, juu ni paka ule kuna kankamana mpaka na kumwisho njo atapata taji, kufuatana na Mathayo 24:13. Sasa ni mambo ya biote, ni hapa sasa njo biote binaanza kufanika. Hatuwezi tena kuangalia kumpembeni, kushoto, kuume au kumkongo. She tukunaangalia ni paka Yesu, ye njo mwanzo na mwisho wa imani yetu. Sha atumirmire sawa taifa ya Israeli, atudiedie, atuzunike juu tunayosema Mungu eku msafari na taifa yake. Na kama tunatafuta kuoneshana kweli, tunapashi kusema Mungu alitujulisha manjia yake na mkono yake alitufunulia yo mwi wakati. Amen. Na mimi naamini ya kusema njia ile
Une raison particulière
tuko na masababu ya upekee ya kumupikia Bwana aksanti na kumtumikia na roho yote na kutembea mwanjia yake.
de remercier Il y avait encore un autre passage
Kuku tena andiko ingine Mwagano Jipya yene kuambatana na ile tulishikia asubuhi, banasema mule ya kwamba roho ya Mungu iko na pepula kule napenda.
en rapport avec ce Jésus a parlé à Nicodème.
Na wakati Bwana alimusumbulisha ka Nikodemu, alimuoneshaka yule ya mpepo vile inakalake kuna pepula, na anasema alimuonesha, anasema unashikia kama kelele yake, lakini hauyue kule natoka na kule kunaenda. Ni kufuatana na Jean 3 verset 8. Sasa kwa kintu kimwa tunayua, wakati mpepo iko na pepula, kuku mambo mwe inakalake kunafanika.
En ces jours où la tempête traverse le pays,
Leo hii mpepo kunapita mkini humu, tukunaona na tukunashikia mambo ile inakalake kunafanika kama mpepo munene inapita mkini, na wakati mpepo ya roho inapita mwinchi, na yo tutashikia na kutakuya bale batashikwa na batabebwa na ile mpepo, tutavumbula mamambo ya kuachana. Pepo inakalaki kuna tufanya mamambo ya kuachana achana kwa huyu Kwa mwingine na inabeba malata, kwa mwingine napomona kifulani. Mwanaweza sema ni fashi yote
Il se passe quelque chose
kunekalaka mamambo ya kwa chana chana.
est passé
Sasa wakati mpepo inapita na uwezo na nguvu yote, tunaonaka makaji, tunaonaka bile inachaka kama mpepo ya nguvu inapita. Njo paka na shemu mambo mamoyo yanatufikia shebale tunamini. Nikodeme mwile wakati aruliza sema ile mambo yanaweza kufika je? Bwana alimujibu anasema iko paka vile mpepo inapepulaka, unashika makelele yake, lakini auyui inatokea wapi kunaenda wapi. Jean 3 verset 8. Kintu moya kiku cha kweli fashi yote peku mpepo inapepulaka ya nguvu panekalaka paka pakuvumbulia sema palipita mpepo. Ku Pentecote kulikuwa ni mpepo ya nguvu ilitokea kumbingu, balishikia baliona, kulikuwa mambo kusema mambo ilifanyika katika cha taifa ya Mungu. Njo mambo moya moya ikunafika na ikunafanyika hapa sasa. Na shehe
De deux services
mimi nakumbuka makazi ya Mungu,
vérifier s'il s'agit
kama minaweza kama niyo kama mishikotole wakati ndugu Branham wakati alianza komba
tel grondement
kulikuya makelele ya nguvu ilifanyika
de la plateforme puissance.
kumimbali na balishikia na uwezo yote, na alisema ile roho moya moya ya Mungu ilishukaka ku Pentecote inashuka leo hapa
Même esprit de Dieu sur toute l'assemblée.
na inaingia makutano yote mzima. Roho ya Mungu na leo ikunatumika paka mwile namna moya moya. Tunekalaka tukunaimba sema roho itumike tena itende tena malengine. Wakati milishikia ile mwimbo kuend mashikwa kumkongo, milikumbuka milisema ni kweli
L'Esprit de Dieu,
roho ya Mungu na leo ikunatenda njuu itimize kila neno fashi yote, fashi yote roho ya Mungu ikunatumika tena. Na kisha miliweza kukumbuka mimi nasema itetusaidia kunini kama roho ya Mungu ikunatumika fashi yote, lakini ndani yetu haifanye mambo pale pale. Tuliongeza couple ingine kuile mwimbo sema roho ya Mungu ikunatenda hapa sasa ndani yetu, Njoo ya mafaa itetusaidia kunini roho ya Mungu itumike pa dunia mzima, lakini shemu ile mambo hatunamo.
le plus important.
Kama shemu ile mambo hatunamo, kumbe Mungu atufanye neema, kushikwe muntu afanye moyo wake kwe mgumu, kushikwe muntu atamwawaza sema atuyue kinyewe ambayo tukunasema hii magharibi, tunayua kile tukunasema kia zamani ilifai kitoke juu kiachie fashi kia sasa, na hii inambatana na ile nabii ba mwagano la kale balisema, Ezai kila alisema
Être supprimé dit le prophète prophétie précédente
sema hii maunabii yote ya zamani ilisha kutimizwa, mimi nimeonyesha ya sasa. Ezai 48, Ezai 48 verset 5. Juu ya nini? Mungu ni Mungu mzima, ekunaleta bya mwe kufanya. Munayua mwakati ya Musa ile Mungu alilakaka kwa Abrahamu ilitimiza, na alisema bya sasa, na ile ilionekana katikati ya bale baliaminyaka mwile wakati bale baliaminyaka ile Mungu alianza kufanyaka. Ilikuwa nyene kuandika kusema kulikuya ngiza nchi ya Misri, ngiza ya bujito, lakini unaweza na kuigusa, lakini kugozen ko kulikuya yua na yua ilianza kuangaza na nguvu yote. Njo paka vile na hapa sasa, na hapa sasa giza iko dunia mzima na fua, lakini kwa taifa ya Mungu kuku mwangaza ya nguvu sana ya utukufu. Juu ya nini? Juu tunaona hii Mungu kunafanya hapa sasa, na anasema yene kuambatana na kuya kwa kwanza kwa Kristo, kusema bantu bale bekunekala mungiza banaona mwangaza mkubwa. Mathieu 4 verset 16. Juu ya nini? Juu Yesu njo mwangaza, nuru ya dunia. Alituma neno lake juu itoshe bale bote bekumugiza na ibangazi. Njo vile nabii alisema na ima sauti sema mite mifanya mutakuwa bantu bale bekunatembea mu manjia yangu. Ezekiel 36 verset 27. Pai hatuhitaji kuleta pomana au matafsiri. Bantu baivi bale bekunatembea mu manjia yangu. Kama tulipata neema kumacho ya Mungu, tunaweza kuomba Bwana, kama njo vile bikumbi, unioneshe manjia yako, unioneshe njia yako juu Nitembeleleyemo. Njo vile
nous a montré
Mungu alituonesha njia yake na taifa yake mwi wakati.
Amen.
Amen.
Sur ce chemin, sur ce chemin à la gloire,
Na mwinjia, na ni mwinjia hii kunapeleka kwa utukufu, njo mule tutatembea mpaka na pale tutatoka mkuona mwimani tunaona.
nous sommes
Munayua tuko na shukuru sana njo ile Mungu alifanya mwi wakati, zaidi zaidi mupekee juu ya vile alituma mtumishi wake nabii. Lakini kukintu moya kile kilinipika kabisa imajuma ya mkongo ku Etats-Unis.
Présenter un homme
Hatuwezi paka kuanzika paka kuprésenter muntu,
puissant.
lakini Mungu aliwezi kumtumia mnamna ya uwezo. Hata kama Mungu alimtumia mnamna ya uwezo, tunapashi sasa kusema mana kinyo Mungu alimtumia muntu wa hivi, na mimi niweza kutumia hii mfano.
Dans le monde anglo-saxon,
Mu mainchi ya Kianglo-Saxon
la notion de la présentation.
Banapendaka paka kuprésenter bantu.
Il a été présenté quelque
Bo pakufamia muntu inafai mbele paka kumprésenter malengine njo bamuyue. Na miriweza kusema haitasaidia muntu
Présenter continuellement et de dire
kwanza paka kuniprésentaka kila turi pe paka huyu ni Frère Frank, huyu ni Frère Frank, huyu ni Frère Frank. Kama unasema mara moja inenea, na kama unaisha sasa hapa inafai kuchunga bantu bote bashikie bile benyewe mwenyewe ule baliprésenta aseme. Hatuwezi bakia pa kuprésenter, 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 mwende penye pa mambo kinyewe Mungu alimtumia ule muntu wa Mungu, sema bali mutuma ninja kulurisha maroho ya batoto ya Mungu kuimani ya kumwanzo ya bababa yetu na kutosha biote bibaya kumeza juu meza baitengeneze, baitayarishe, bawekepo sauti ya Mungu ile Mungu alifunula mwi wakati. Na hatuhitaji mpaka kwanza kusema na nabii, nabii, nabii kumbele na kumkongo, lakini tuseme sasa kile Mungu alisema ndani ya neno lake takatifu, na Mungu alitufikisha hapo, tunakuwa bantu bale beko natembea sasa mwile manjia. Njo achanisho munene.
Disent sans cesse
Kuanza kusemaka pashe kuchoka, eske munisha kushikiaka, unisha kushikiaka, unisha kushikiaka.
La même chose.
Ile njo ilipashaka ya kufanika na mwile wakati pale wa Yohana walionekana kama banafunzi abakuelewaki ya kusema habari ya wokovu kunaendelewa, na kama boba alibaki hapa kusema mshikie, tunapenda tumioneshe leo yulu ya Yohana Mbatizaji, yulu ya Jean Baptiste. Kazi yabo haikukuwa kusema yulu ya Jean Baptiste, Yohana Mbatizaji. Kazi yabo ilikuwa ni kuvumbula njia ya Mungu, kutembelelea mwile njia. Mungu alikuwa na batumishi yake bote, lakini abakubakirie mene kushimamia paka pabale batumishi, lakini Mungu aliendelea, aliendelea. Yohana alikuwa na utumishi yake, na bale bote balianza kuishi mwili wakati balianza kumfuata, balianza kufurahi na baliweza kusema rafiki yake ya bwana harusi eko nashikia sauti ya furaha ya bibi harusi, na anasema njoo furaha yangu hapa sasa iko kamilifu, inafai ye apande mi nishuke. Ni mu Jean 3 verset 29. Na tapale banafunzi ba Jean balikuwa bayaelewa kwamba neno ilifanyika mwili, ye alibashontea na anebonesha asema mwende mkaulize, mwende mkamulize mwe benyewe kama ni ye au hapana, au inafai tena tuchunge mwingine.
Si nous devons
Kuku bantu beko nasemaka asema Jean alikuwa na shaka, alikuwa na doute. Kama kuku muntu alipata mbible kusema Jean alidutaka, anisomee hiyo ile fashi. Jean alikuwa ni muntu alikuwa na Roho Mtakatifu tangia ntumbo ya mama yake, aliwaka Kristo ni nani, na alisemaka tazama kondoo wa Mungu ule natosha nzambi ya ulimwengu. Ni mu Jean 1 verset 29. Sasa kulikuwa bengine bale bali paka na mulamata beko paka na mbamba, balikuwa bayaelewa kusema saa yake inaisha kupita, kusema saa ya Yesu Kristu inafika sasa.
Quand ils sont allés,
Na pale balienda balishikia na banasema kuanzia ile wakati ile balibakia beko namufuata sasa Bwana Yesu.
dit qu'à partir
Bwana anapenda tufanye na shetu tukwe vile tukwe bantu bale beko navumbula njia ya Mungu na beko natembelelea bashibakie bene kushimama fashi mwa beko nashunguluka fashi mwa, lakini banaelewa kienyewe nabii Yenye balimutumiaka mwi wakati ni kusema ni njuu ya kulurisha neno. Na sasa tukuna onja ile, tukuna onja mambo mwa ila tuwezi kusahabu.
Faisons maintenant l'expérience.
Hapa sasa tukunafanya onjo ya nguvu ya uwezo ya neno la Mungu ile balifunula mwi wakati. Neno haiwezi kuluria bule, inapashi kutimiza kenyewe Bwana alitumia kufuatana na Isaya 55 verset 11. Hapana kusema tukunafanya kanya bintu minayua ikusema Mungu muntu bana mushikiaka mubaya mubile kunasema kwa ule ekuna tafuta kumushikia mubaya, lakini mishiwazia kwamba bantu bavile banaweza kuwa katikati yetu. Tunapenda kumushikia Mungu mzuri wakati kunasema na wakati kunatenda na kupanga bintu mzuri, kupanga bintu wa Mungu mzuri. Banafunzi mwile wakati abakuwezi kubakiriria pa utumishi ya Yohano. Kisha Bwana Yesu pala anakuwa na utumishi yake na ku Pentecote, Roho Mtakatifu ilianza kutenda munamuna ya uwezo. Bakuwezi
Revenir aux époques en
kuluria kumkongo kuile mamiaka kumkongo. Hapana, bo balipashi paka kusonga mbele juu roho ya Mungu inaanza kubasukuma baendelee mbele. Na ndiko nimeonyesha tangia siku ya Reformation, Roho Mtakatifu ilianza pa kusukuma kumbele na uwezo, na kulikuya
réveil sur réveil.
Amsho pa amsho, na sasa ekuna sukuma na uwezo juu ya kutimiza kumaliza kwa bale bote beku tayari kutembea munjia ya Mungu, juu bashangalie tena kumkongo, lakini baelewa kwamba Bwana Mungu, ile Bwana Mungu alifanya kwa neema kumbele mwimani, beko nasonga mbele, beko natazama Bwana. Saa inafika ya kuweka usawa mu mahubiri, ya kuweka usawa mu mahubiri, usawa ya kutokea kwa Mungu ikunenda mu mahubiri ya neno la Mungu.
Il y a eu un temps
Kulikuwa wakati
où nous avons mis en avant de manière particulière
mule tulitangulisha kumbele bile Mungu alifanya. Sasa hapa ni wakati tunapenda sasa
que Dieu
pa kile Mungu kushimamia kile Mungu atafanya, atendela na kufanya.
Et cela n'est plus très loin.
Na ila ina mbali, Bwana Mungu
Manifestera puissamment
ataonekana muwezo katikati ya taifa yake, katikati ya bale banashikia
ministère d'un prophète,
utumishi ya nabii inasaidiaka nini,
ce qui devait être
na ile ilipashi kuonekana
par ce ministère
kupitia mwile utumishi mwi wakati. Kifukuzio yetu, akili yetu tunaishimika ni paka pa Yesu Kristo Bwana wetu Mwokozi, ni ye nje kunatembea katikati ya binara saba vya dhahabu, na tunaiua kufuatana na ufunulo
à ce que Dieu fait.
Na tukuna furahi kushiriki mukile Mungu kunafanya. Mungu anapenda tufanye tukwe bantu bale beko nafurahia kutembea manjia yake, abangalie kumkongo, lakini beko nasonga mbele kwa kifukuzio. Mpaka vile ndugu mwa aliomba sema, tunaamini ya kwamba Bwana Yesu kunarudia hapa sasa, na atuweke shi wakati, atuweke shiku wala mwaka. Kile she tunapenda ni tupate tu neema kumbela huyu Mungu wa uwezo, na tutayarishwe vile binampendeza.
Trouver grâce.
Na wakati atarudia,
L'un des scribes
mpaka vile scribe moya alisema mu maevangile, sema ikuya asubuhi au bushiku au magharibi, wakati ile Bwana atarudia atupate tuko na kesha, tuko tayari kuingia naye mutukufu ya mbingu.
ou la nuit, Je vous donnerai
Mitemipa roho ya sasa na akili ya sasa.
36, 26.
Ni Ezekiel 26, Ezekiel 36 verset 26.
Et seul
Njo ile Bwana alifanya kwa neema, na ule Mungu anamfanya na kwa wa sasa, ule ataanza kwa chafuashi bya sasa bile Mungu anafanya. Kama abikufanikie vile, utaanza kurudia pa kubya zamani.
Tout à fait honnête
Hapa ni ku honnête na mwe bote.
D'abord
Wakati tulishikia Wakati tulifahamu, tulitafuta kuyua utumishi ya ndugu Branham na tulitafuta sasa kuyua makweli iko maandiko na ubatizo ya maandiko.
ministère Toujours voulu revenir.
Sasa mimi nilianza kutafutaka nirurie paka kumkongo, na mimi nilianza kusema Bwana ulinibariki, ulikuwa pamoja na mie.
Le baptême tout.
Sasa kumbi ile ubatizo kumbi ilikuwa mzuri, hata kama ilikuwa mzuri, kumbi mie ndikuwa bien, kumbi ndikuwa misha kutengamana, hata kama ubatizo haikuwa ya mzuri. Munashikia ni nini mimi nataka kusema?
Voulu revenir
Mimi nilianza kutafuta kurudia paka kumkongo
peut servir d'excuse.
juu ikwe sa raison pa mimi kubambia. Sasa pale shiku ilifika pale mimi nilielewa kusema hawezi kubamba kukia zamani juu upate kia sasa.
Il faut
Inafai uache kia zamani juu ubambe kia sasa.
pouvoir l'un pour pouvoir
Acha mbele kia zamani njoo ubambe kia sasa. Bantu ba mingi beko na mikono yabo iko paka ene kuyala mote, beko na kombana sana ni mwene kuyala, beko paka na kile kia zamani. Muni remu eske Mungu nashikia nini mimi nataka kusema? Sasa beko natafuta bapate kia sasa, amutapata kintu mbele kama au yatupa kia zamani.
si les deux mains libres pour
Pale njo mikono yote tabakia wazi njo bambe kia sasa. Njo paka vile biku nafanyika mu wakati Mungu alifanya neema, tumwendee mikono wazi na tuseme Bwana Mungu wetu, ulifanye, ulichungisha chakula mjoi wakati chakula munene ya ai neno la utukufu ile unafunula, na tunapenda tuipokee na roho yetu yote na nafsi yetu yote.
pour ce temps
Kuku bintu mingi
comme le thème de la divinité,
sawa bumungu na mamambo ya mingi, makweli ya mingi sana.
toujours voulu
Tulianza kutafuta turudie mbele kwa zamani, kubia zamani tukunasema oh, miliamini hii miaka mingi, uliamini na wewe mwenyewe ulihubiri.
cru cela pendant
Sasa hapa utasema je?
on y a cru soi-même, prêché soi-même.
Uliamini ni wewe moya na ulihubiri ni wewe moya.
À quoi sert tout cela?
Ile yote itasaidia nini
A été éclairé par le Seigneur.
kama Roho Mtakatifu haikutakatishie? Njo kwa maana ni ya mafaa bale bote beko natafuta kusonga mbele na Mungu, kuchofa kumbele na Mungu, bashimamishe bya zamani byote, batupe byabo bya kimuntu na baseme Bwana, kuanzia leo mimi napenda kukutumikia na roho yangu yote na nafsi yangu yote.
Ce qui leur époque,
Munayua
baptisé, j'ai déjà baptisé.
minesha kubatiza
Je ne sais combien,
mishiwe ni bantu ngapi mujina la Bwana Yesu Kristo.
je n'étais pas encore moi-même.
Mi mwenyewe barikuwa milikuwa mishiabatizwa mwile namuna.
On est parfois un peu abattu,
Unaweza kuya unahuzunika sengine aone na ile yenye mambo, na milikuwa na hakikisho 100% kusema ni maandiko, lakini
100% convaincu, uniquement. Tout à coup, je me dis, mon
mara moja milisema Mungu wangu, ni nini ulifanya?
tu as prêche à tous les autres qui doivent
Huku na ubiri bote sema banapashi kubatizwa mujina la Bwana, na mi pale pale milienda mbio kumai, na mi pale pale milienda mbio kumai.
très vite trouver chemin vers Dieu doit
Mungu inafai mbele atusaidie mbele tuvumbula kwamba tuache bya zamani byote, kya zamani kyote tutupe, tuachie fwashi bya sasa.
tous à laisser place l'avons-nous tous
Eske shebote tunaishikia?
de la place pour la chose nouvelle.
Amen. Kuachia fwashi bya sasa, bya zamani banesha kuandika na juu agano la kale, banasema Bwana alifanya agano jipya, na kia sasa kikifike ni kusema kia zamani kinapita, kinafanya kazi yayo.
Il est mis de l'ancienne alliance, la chose nouvelle vient et le but est déjà été.
Mana na kifukuzio yote tuliona na tunaona kwamba Mungu ekunaumba kia sasa kwa neema.
Voyons à Seigneur qui s'est passé chaque
Njo mambo ilifanika mukila amsho. Mungu kunafanya paka kia sasa, alianza kuongeza kia sasa, na bale bote balikuwa tayari ya kukipokea balianza kubarikiwa na balianza kuongozwa mupana ya neno na balianza kufurahia ndani ya Bwana Mungu wapo. Jo ile na she tuliweza kufanya na she mwikizazi
dans cette génération, comme nous l'avons
paka vile tuliisoma mkitabu ya Walawi, ilifai kuachia fwashi juu bya sasa bingi. Sifa na mashukuru kwa Bwana Mungu.
béni
Atubariki mwi wakati imangaribi.
midi, peut-être devrais-je encore
Pengine minaweza tena kusema, minaweza kukumbuka Sema leo
venu à l'esprit, nous savons où je Possibilité du baptême.
Tukuna bahati ya kuweza kubatiza. Jana tulibatiza, pengine leo tena peku bantu leo hapa bale abayue
Ici, une deuxième
banaweza tena kupataka bahati ya kuya hapa malengine. Pengine Mungu eko natafuta leo muonesha kusema Mungu baminifu mu kutenda mu matendo paifwashi.
Tout ce qui est ancien
Inafai kutosha bya zamani byote njuu byanze mzuri kwa Mungu. Kwanza Mungu anaanzishanaka byote, awezi kubeba chachu ya zamani. Bwana anasema mi nafanya bintu byote binakuwa bya sasa. Na Paulo anaandikia wa Korinto 1 Corinthiens 5 anasema chacho kiloko mukate yote kuna vimba, tushalabishi hii mukate,
de l'honnêteté
hii mukate ya waki, mukate ya ukweli. Kama katikati yetu peku bantu bala baya batizwa kufuatana na maandiko kufa mujina la Bwana Yesu Kristo, leo Mungu na ile bati
Il ne devrait pas être difficile
Ai, ile aina ya nguvu kwa muntu
bibliquement.
Kuipanga na kuiona mu maandiko. Wakati Bwana Yesu alisema mubabatize mujina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kufuatana na Mathieu 28:19. Ulizo ya kwanza ni hii: jina ni jina kani? Ni munjina kani?
Ou non.
Eske baba ni mi niko baba? Munayua sema niko baba ni njuu niko na batoto, niko mtoto njuu na mimi niko na babangu, niko bwana ni njuu niko na bibi, lakini aina njo njina yangu. Jina aina kile niko. Jina ni kintu. Mungu ni baba mumbingu, alijifunula sawa baba pa dunia ndani ya mwana na ndani yetu kwa Roho yake Mtakatifu. Lakini huyu Mungu moya moya ule alijifunula sawa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu alijifunula tena munjina moya, munjina moya mwagano jipya, na ile jina njo njine kuyulu ya majina yote.
Mais ce même Dieu
Ile njina hakuna wokovu nje ya ile jina, ni kusema jina la Bwana Yesu Kristo, kufuatana na Matendo ya Mitume 4 verset 12. Juu kwa maana bantu bote balibatizwa mu jina la Bwana Yesu Kristo, Bayuda, Bagrek, bote balibatiziwa mu ile jina, na baliyua kwamba, balifahamu kwamba njo jina mule Bwana Mungu alijifunula sawa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni bya teketeke tu. Sasa inafai tosha mbele bile bya zamani mbele ya weye ya kuanza bya sasa, na njo kwa maana Bwana Mungu anapashi kutupa kwele neema. Kama ina vile hatutaafu munjia ya Mungu na kanisa yake mwi wakati kuku bantu bamingi beko nasema
Ce qui était bon
sema ile ilikuwa kaya mzuri kubankambo yetu na kwetu itakuwa paka ya mzuri, abiwezi kwa paka vile. Sasa hapa tukunaishi ni wakati ya mwisho, bintu byote inafai tubipange kufuatana na maandiko. Mwisho inapashi kufanana na mwanzo. Mafundisho yote ya kigeni inafai kuitupa inji.
Dans le premier âge de l'Église,
Déjà mukanisa ya kwanza, munyakati ya kwanza ya kanisa, mukanisa ya Efesi, banasema ulibapima bale bekuna sema ni bamitume, lakini abana bamitume, na ulivumbula sema ni babongo, kufuatana na Apocalypse 2 verset 2. Juu ya nini? Juu aba bantu balikuya na banasema na she tuku bamitume, na pale balishikia mkifupi, na bile balianza kusema bilikuwa ni bya bongo, na balibonesha kusema mutu achie fwashi, muko bamitume babongo,
ils ont dit que le masque
mwe munelituka njina bula bimitume, mwe aina Bwana alimituma. Kama ni Mungu Bwana alimituma, mulipashi kubiri bile bamitume ya Bwana balihubiri. Njo kwa maana bote baliweza kuvumbula kusema
Ils ont tout de suite su
kama pale barisha kushikia, balisema déjà haituhitaji kubashikia kupita, bali batobolea déjà paka pale bali bafungula ile bile balifunika mangoji mule balilifunika na balibusha sema mtoke hapa, mwezi kubaki hapa. Mwile wakati balikuwa na amu bashikie masauti safi takatifu ya Mungu.
Balikuwa na kipimo, ni sauti ya Mungu njo kule balianza kuvumburia. Hakuna namuna ingine ya kufanya, njo kipimo, njo kwa kuvumburiana.
C'est à cela que tout est examiné.
Biote bikunapimiwa pa sauti ya Mungu, na muntu wote kama ni Mungu alimutuma atahubiri bile balisha kuhubiri atahubiri bile balisha kuhubiri mu Biblia, atabatizwa vile ba mitume balibatiza. Sikaina vile hatuna na kia sasa, hatuna na kingine. Au Mungu kusema atafanya tena bya kuachana njuni shei. Hapana, ni kuluria paka kuneno, kuluria paka kumodeli ya maandiko takatifu, na bintu byote atebifanya ndani ya kila mmoja wetu, atebifanya muna ya mzuri. Ibi bintu byote ibi tukunafanya binapashi kuambatana na neno la Mungu, na pale Bwana atetubariki na atetuvumburisha na atetukaburia bya sasa kwa neema. Amen.